Alitoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Eid kwa ajili ya sala ya Eid. Akaona watoto wakicheza na akamuona mmoja miongoni mwao amesimama akilia. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia mtoto yule, akamwambia, ni nini kinakuliza ewe mtoto? Kwa nini unalia? Akasema mtoto kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, huku akiwa hajui kuwa yule ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, niondokee ewe mtu, hakika baba yangu alifariki katika moja ya vita alizokwenda pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mama yangu akaolewa na mtu mwingine ambaye si baba yangu, akachukua nyumba yangu na akala mali yangu, nimebaki kama unavyoniona, nipo uchi, nina njaa, nina huzuni na nipo dhalili. Hata ilipofika leo siku ya Eid, nikaona watoto wenzangu wakicheza, ikaongezeka huzuni yangu, ndo hivi nalia. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia mtoto yule, akamwambia, je, waonaje, utaridhika mimi nikiwa baba yako na Aisha awe mama yako na Fatima awe ndio dada yako na Aliyun awe ammi yako na Hasan na Hussein wawe ndugu zako? Akatanabahi mtoto akagundua kuwa yule anayezungumza naye ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, vipi nisiridhike kwa hayo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Kwa nini nisiridhike? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua mtoto yule akaenda naye nyumbani kwake na akampa chakula na akamvika nguo za Eid. Akatoka mtoto kwa mara nyingine kucheza tena na watoto wenzake. Wakasema wenzake kumuuliza kuwa ulikuwa umesimama kati yetu muda mchache uliopita ukilia, kipi kinachokufurahisha hivi sasa? Akamwambia, nilikuwa na njaa, sasa nimeshiba, na nilikuwa uchi, sasa nimevikwa nguo, na nilikuwa sina baba, imetokezea mtume mjumbe wa Mwenyezi Mungu amekuwa ndiyo baba yangu, na Aisha amekuwa ndiyo mama yangu, na Fatima amekuwa dada yangu, na Aliyun amekuwa ammi yangu, na Hasan na Hussein wamekuwa ndugu zangu. Wakasema watoto wenzake kumwambia, ya laita, nasi twatamani baba zetu angekufa katika moja ya vita wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ujumbe huu kwa ajili yenu. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kwa kujiweka mbali na makatazo yake. Moja ya maamrisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kututaka kutekeleza sheria na kujihimiza kutenda haki na hisani juu ya watoto yatima. Tunaelezwa katika Qur'an tukufu, bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wasayaslawna sa'ira, hakika wale wanaokula mali ya mayatima kwa njia ya dhulma, bila shaka wanakula moto matumboni mwao na wataungua katika huo moto wa Jahannam uwakao. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika moja ya hadithi zake kwamba mimi na mwenye kumsimamia yatima katika pepo tutakuwa hivi, yaani majirani, akaashiria kwa vidole vyake, kidole cha shahada na kidole cha kati. Tujihimize kutenda wema kwa yatima, kwani fadhila zake ni kubwa. Mimi Mohamed Hamis Magora, napatikana kwa WhatsApp 0715197262. Wama tawfiq illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.